Bwana, katika eneo hili limekuwa ni uwanja wa mapambano. Jamaa anapiga sana, kama kuna yote anakuja akutane nazo. Uhu! Imekuwaje kuwaje mpaka yote haya? Ajeje ni shida. Wanaita Armed. Ponge kitu hapa kutoka ndani ya idara ya ACH. Armed ni jeshi. Bwana, hii ni radio inatangaza mambo haya na yale.
Okay, got 36 1038,
Tayari wanaweka magari katika mkao wa kula, waondoke na hizo silaha ambazo ni za kushiba. Ni watapokea milioni 2.2. Kuna silaha mbili ambazo wanahitajika wabebe. Silaha moja inaitwa Stingers, nyingine ni M16. Sasa ulinzi unakuja.
This is private property.
Haya ni maeneo ya watu binafsi, hamtakiwi kusimama hapa.
Move this piece now.
Ondoa hii gari, la sivyo itakuja kutolewa kinguvu.
Move it for you. You heard this hole?
Hamnielewi? Okay.
Jeez.
Yesu Kristo kudadeki. Anaita wenzie.
We got a couple of...
Tuna tatizo kidogo. Mara mlango unafunguliwa. Anakula zake za kutosha. Wanaume wamekuja vya kutosha kama walivyosema. Waje katika ile eneo wakiwa wameshiba. Kushiba maana yake si kwamba wakule sana, a. Waje na zana za kutosha, wajiandae vya kutosha ili wafanikiwe. Na wameweka muda pindi watakapoweza kumaliza jambo hilo ndani ya dakika 5 tu, wawe tayari wameshaondoka na mzigo wakiwa tayari washakuwa nao. Pindi polisi wanakuja, wao tayari wako mbali. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Mambo yanakwenda chap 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 chap. Wanatafuta stingers hizo sasa. Wanajua mpaka kodi zote za kufungua na kufunga mzee baba. Yes. Yaani dili lilikuwa limesimama kwelikweli, sio mchezo.
Stingers are down there, all the way to the end.
Sasa anaambia jamani, stingers ziko kwa huku chini. Haraka haraka mizigo inatakiwa kuwekwa kwenye forklift na isogezwe mizigo hiyo kunako hiyo gari. Stingers hii hapa mwanangu. Amepata kuona moja kati ya maboksi yameandikwa Stingers. Njoo chukua mzigo hapa huu mwanangu. Kumbuka kwamba hapa pana zana za trekta na mambo mengine mengine. Lakini wamesikia Stingers ziko hapa na wameshapata kuona kabisa pana vitu vimeandikwa Stingers. Wanabeba box moja hili. Haya, dakika 6 jamani, tunapaswa kuondoka. Zilizobaki ni dakika 8 tu hapa. Lakini ndani ya dakika 6 watakiwi kabisa kuwekwa hapa. Wanabeba na silaha nyingine chap kwa haraka, wanaendelea kuzieka kunako gari waliokuja nayo.
Get us out of here.
Bana, chap kwa haraka na kwa muda ule ule mwafaka mambo yameenda. Haya, moja kati ya silaha sasa anataka kutoa hizi aziangalie. Nasikia hicho kimashine kinavolialia huko. Sasa bwana kashtuka kidogo. Hili box lina nini? Mbona kama kuna kimashine kinasikika? Waja mimi.
Fuck this up.
Huyu jamaa sija kazingua.
Away from the Arabs when they get here.
Mwambie akae mbali na hizo silaha na akae mbali pindi Waarabu wanapokuja. Huyu jamaa yako mzinguaji sana.
Marines.
Wanazungumzia. Anasema jamani Marines. Alisema kwani kuna utofauti gani kati ya Marines na jeshi? Naambia utajua kama hautaweza kufunga mdomo wako. Marines siku zote wao ni wakali kuliko jeshi. Wana mafunzo makubwa kuliko jeshi. Bwana, Stingers nyingine ndio hizi hapa. Silaha anaziona, lakini anasikia kama kuna kitu kingine kinasikika hapa.
Mambo eh? Anasikilizia hii kitu nini? Ha? Sasa ilibidi afungue ili aone kuna nini. Yeye alijua ni mitambo ya Stingers, lakini mbona kama vile ni mdoli. Lakini huyu mdoli kumbe nao pia una kamera. Nao pia unaona huyu mtu anataka kufanya nini. Jamaa anafungua fungua hapa nylon. Bwana, hii imeandikwa Defense Intelligence. Yani United States of America Defense Intelligence. Bwana, hii ni noma sana. Hiki ni kitengo kikubwa kabisa cha ulinzi katika nchi. Taa zinaendelea kusikika, mashine inaendelea kusikika. Jamaa bado anashangaa hii nini? Oh, mkono umechomoka. Dada yake alikamata kisu, kisu chenyewe kikamdondoka. Oho, leo piga risasi ya kwanza. Piga risasi ya pili. Ananyongwa vibaya mno. Piga tena, piga tena. Piga tena, piga tena. Anamkimbilia chaka huko. Kuna deki. Mwana, kumbe ulionekana kama mdoli, kumbe sio mdoli bali ni kiumbe.
What happened?
Nini kimetokea?
How many?
Wangapi?
Chuck!
Chaki.
I dumped a full mag in it. Didn't even slow it down.
Huyu bwana ilibidi tu aseme kile ambacho alikuwa amekiona kilichotoka humu. Sasa yule roboti anasikia jinsi wanavyozungumza. Nini kimetokea? Amejificha pembeni, anawasikia. Wanaulizana nini kimetokea? Sasa huyu kaenda kumtafuta huko, amemkosa, inabidi aje kutoa taarifa. Hamuoni. Na mwingine naye pia ameenda huko huko msituni. Wako kama timu ya watu wawili kumtafuta huyo, kama watatu hivi kiujumla.
Hell if I know what I saw. What I saw doesn't make any sense.
Anasema kitu nilichokiona sometime kwamba hata nikikwambia huwezi kuamini, yani kama vile akiingia akilini.
Listening to me.
You are not listening me.
Stingers.
There is no stingers, just it. Tatizo lako hutaki kunisikia. Katika haya masanduku kulikuwa kuna stingers, bali kilikuwepo kitu. Wanunuzi nao hapa wamekuja na pesa taslimu milioni 2.2. Wawakabidhi wa bwana, lakini sasa mabwana mzigo hawana. Na kama watakuwa nao basi ni nusu. Ule ambao walikuwa wanaamini wa kuwakabidhi wa jamaa umekimbia, na walishindwa kujua ni kiumbe wa design gani. Wao walijua kwamba ni stingers. Stingers ni moja kati ya silaha nzito sana.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Ehe.
My money?
Pesa yangu bado haijawa pesa yako.
Not yet. 2 million.
Hizi ni milioni 2.
Courtesy of Uncle Sam.
Hii inaitwa Uncle Sam, ni M16A1.
One. NATO card.
Hii ina fire 5.53.
We got
Ina raundi zaidi ya 20.
30s.
Sawa? Yaani unapiga risasi zaidi ya 20 hapo.
Or
Lakini pia tuko na hii hapa M60 E.
the MC 62 by 51 and
Hii ni 762 by 51.
so 6 minutes.
Hii inapiga raundi 60.
Damn.
Kudadeki zake hii noma sana baba. Kuna mtu anawalenga. Ni ule jamaa kule, kama hii biashara inaenda vibaya washambuliane tu, hamna jinsi.
What about the Stingers?
Sasa Stingers
We're a few stingers short.
How many?
ni ngapi?
All of them.
Anasema Stingers tumekosa bwana.
We had a deal for the Stingers.
Tulikuwa tunafanya dili kwa ajili ya Stingers, sio hizi nyingine. Kama hizi nyingine zitakuwepo ni kwa ajili ya ziada tu.
Don't have the stingers.
Waamerikani wamesema hawana Stingers. Hapana.
Three, yes.
Yes, wako watatu.
What do you want me to do?
Sasa unataka nifanye nini? Huyu jamaa akiwa anawalenga kama itakuwa ni kuna tatizo. Lakini Segemu aliposimama anashangaa kama kuna mtu anamfuata.
M72 Laws rocket
Hapa inaitwa M77 72 Lawless.
on a jet line. No guidance system.
Yani no guidance system. Hamna system yote ambayo inaweza ikazuia ile bomu.
Damn.
Yani kabang.
Didn't drive halfway this state.
Hii haiwezi kaenda hata nusu ya nchi yenu. Alafu unasema nini?
گفتم به این کس.
Nilishawaambia watu sio kuamini hawa. Wapuuzi sana hawa. Siona mzigo hawajaleta.
Go.
Sasa bwana mdogo nenda. Nenda kawashughulikia, hawajaleta mzigo hawa. Kawaue. Hawataweza kutuacha, wanataka kutuibia sisi.
گند زدی.
We'll take 200,000 off the top. What's the 200 you put down? The hell, we'll even throw in some hand grenades. Free of charge.
Fuck you.
Bwege. Wao wamezungumza, lakini matajiri wanataka stingers.
Good old U
Na stingers hawa wajomba hawana.
run warehouse.
Umeona balaa hilo sasa. Kama stingers hawana basi biashara haitokuwepo kama wao wenyewe wanavyosema, no stingers no business. Huyu jamaa ndo anakwenda sasa kuwavizia ili sasa kama ni vipi wawamalize, wachukue silaha zilizosalia, wasepe, biashara hapa hamna kwa sababu no stingers. Hakuna stingers.
The deal's off.
Jamaa anasema the deal is off. Kwamba dili limekufa, silaha hauna.
It's a setup!
Kuna lekza wanatunza, sio hapa. Yaani kuna mitego wametegwa. No. Alikuwa ndani kuna reki zake, alikuwa anazungumza na tajiri mkuu huko, inakula kwake. Sasa kilichobaki ni nini? Wanapambana eh? Hawa wanataka kutetea pesa yao na wanatetea maisha yao. Patamu hapo. Waarabu walikuwa wamebakia wawili tu. Huyu naye pia kashakufa dalali. Huyu mmoja akaamua kusepa. Sniper anamkosa, sababu mashine hajaweka sehemu husika. Alafu ni mtu mzima fulani hivi. Anafanikiwa kutoroka, lakini jamaa anasema hapana, utakula sambamba na mimi. Yule mzee anauawa. Yule mzee ambaye alikuwa anajitahidi kukimbia, sikakutana na ule roboti. Cheki alivyomtoa utumbo. Ai! Bwana, huyu roboti ni noma.
Let's move.
Let's move. Tuondokeni sasa. Hawa ni wazee wa kazi kweli kweli. Kumbuka ni mwaka 1987 eh? Unyama huu uliweza kufanyika katika maeneo haya, halafu wanaume wanatambaa. Bana, umeona kifaa cha jeshi hicho. Serikali inatengeneza viumbe kama hivi kwa ajili ya kupambana na maadui. Bahati mbaya sasa. Bahati mbaya huyu kiumbe kachomoka kabla hata serikali kumtumia, na ni kiumbe wa hatari sana. Sasa cheki anachokisoma. Halafu sasa hapa ana masaa kama 10 hivi kajiwekea yeye mwenyewe kufanya mission ya kuwatafuta hawa. Patamu hapo. Hawajafika mbali kihivyo, gari inawagomea. Hehe. Kwa miguu ni kiasi kama cha dakika 10 umefika hapa sehemu walipo hao.
That's great.
Sasa hii ishakuwa ni so that's great. Ishakuwa noma.
We can't just leave this here.
Jamani, hatuwezi kuiacha gari hapa.
Choice.
Na lakini hatuna maamuzi mengine, gari itabidi tuiache hapa, tutembee na miguu sasa. Gari imeshakufa injini. Basi ilibidi waanze kutembea kwenye barafu kali kama hivi kwenda kutafuta walau makazi.
Wameamua kuingia chaka tu chaka, maana kirodi tu rodi inaweza ikasumbua. Ni wanajeshi wanajua wanachokifanya, wako na dira na wanajua longitude and latitude, wanasonga mbele. Haya, sasa wanavamia katika makazi haya na kuanza kuingia baadhi ya sehemu, lakini haoni mtu. Hapa panaonekana ni workshop, sehemu ya kufanyia kazi, kama kakiwanda fulani hivi kadogodogo. Anajaribu kuangalia kama gari inaweza ikapiga starter kwenye sehemu ya funguo. Kulikuwa hakuna funguo. Mara gari ya polisi inakuja katika maeneo haya.
1135, Roger.
Nafikiri polisi wamefika katika eneo ambako watu wameuana mchana yake ama jioni majira ya saa 10. Polisi wamekuja katika maeneo haya.
T for L90.
Gari ambayo imelipuliwa ndio ile pale.
To West Branch.
Afande anasema, anawajibu wenzake kile anachokiona. Anawapa taarifa kile ambacho kimejiri katika haya maeneo. Narudia tena.
31 to West.
31 to West Branch. Coming over. Bado hajawapata katika mawasiliano. Anajaribu kuwasiliana wenzake lakini wanaonekana kama vile hawarespond, hawaitikii upande wa pili. Anamulika mulika na kutana na maiti kama zote. Ai, lakini pia anakutana na sanduku za zana kabisa za kijeshi hizi.
This is Deputy Will Robertson.
This is Deputy William.
Over.
Jamani, kama kuna mtu yote ananisikia basi. Over. Aya, sawa nakusikia. Hebu toa taarifa. Hebu nenda namba 1100. Hii sio channel yangu. Anawatafuta wenzake bado. Kuna mtu yuko nyuma hapa anapita, hata na mwenye kivuli kama kakisi hivi. Oh, mara mtu katokea mbele. Akimcheki, mbona kama mdoli? Huyu binadamu wa design gani? Ee Mungu wangu. Cheki anavyofanywa sasa. Wuhu! Mama yangu. Toba mwe. Huyu jamani roboti. Piga risasi nyingi na piga risasi nyingi. Lakini mtu kasimama pale pale, hata kusukumwa asukumwe. Risasi ukipigwa lazima usukumwe. Anamcheki. Eti anakoke. Na baba umemaliza? Eh? Mungu wangu eh. Huyu jamani heavyweight. Sababu risasi na kusukuma eh. Sasa anachomoa kwake. Kapuliza moja tu. Puliza na nyingine. Wow. Noma sana eh. Sasa akaingia kunako gari.
My money?
You got my money. Sauti zinazotoka hapo ni za ajabu ajabu eti. Kampiga sachi kwanza. Ana bunduki nyingine.
This guy's armed to the teeth.
Huyu naye anaendelea kutafuta tafuta huku kama anaweza kupata chochote. Lakini walimpata kumuona ni mmoja tu katika haya makazi, alafu mtu mwenyewe ni mlemavu.
What are you going to do? Kill?
Sasa tunafanyaje?
You get crippled?
Mnataka kuniua? Mnataka kumuua mlemavu?
Ever heard of a small island in the Pacific?
Hivi mmesikiaga kuna kisiwa kimoja katika Pacific?
Here for serving my country.
Unajua niwaambie kitu?
This is
Mimi nimepambana sana kuitetea nchi yangu na mpaka nimekuwa hivi nilivyo.
No one's killing you.
Nimekuwa mlemavu kwa sababu ya kuipigania nchi yangu. Tunahitaji ni gari tu bwana.
Back.
Sawa, sisi tunataka tuondoke. Tumeona kuna gari pale aina ya Ford. Anaambia ile gari ni mbovu.
engine out of it last summer.
Alisema injini bwana imeharibika, nilikuwa nataka ninunue injini mwezi ujao.
Oh.
Unaishi mwenyewe?
Anything else?
Yes, niko mwenyewe. Kwani mmemwona mtu mwingine?
It's Christmas Eve, for Christ's sake.
Ni kipindi cha Christmas. Kila mmoja hapa ameamua kuondoka. Tumefunga kiwanda. Una silaha nyingine?
Garage.
Dynamite.
Tuna silaha nyingine, milipuko.
Listen.
Wanasema ni dynamite. Zipo kule. Dynamite yani ni milipuko, unaweza ukasema kama vile ni baruti zile za kunani?
Baruti zile ambazo wanachimbia migodi wanaita dynamite.
Keep quiet and out of our way.
Sasa naambiwa kuwa kimya, acha sisi tufanye ya kwetu.
You might live.
Tunachokitaka sisi hapa tuchukue vitu ambavyo tunavyovihitaji, alafu tunasepa, tukugusi.
Something's not right.
Kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Killed that man.
Hatuwezi kumuua huyu jamaa.
There.
Tumwache tu kama alivyo.
And it's
Wabebe wanachokitaka waondoke. Lakini huyu jamaa anasema hiki kiumbe lazima kitatufata. Tunahitajika kuondoka haraka sana iwezekanavyo. Lakini wanaondokaje? Hawana silaha. Na nje kuna baridi kama lote.
Right.
Out at this point.
Aha.
And the FBI
Kuna watu wanaanza kutafuta huko. Oe, hebu ongeza sauti hapo.
where Card was fatally shot.
Kuna mtu mmoja inaonekana amepoteza maisha, na mtu huyu anaitwa Stan Mole.
Along
Na mtu huyu inaonekana kwamba alikuwepo katika miongoni mwa watu ambao wameiba zana za kijeshi ambazo zilihifadhiwa katika godauni fulani hivi.
police three are urging the
Inaonekana kwamba kuna wengine watatu ama wanne wamekimbia.
more on this developing story coming up.
Kuna story zaidi inakuja. Wow.
Any years?
Rafiki yenu huyo eh? Mara unasikia gari ya polisi.
fucking cops.
Maaskari tayari washafika. Mbona ishakuwa ni saa na nusu tena?
Not a word.
Usiongee neno lolote.
Ready.
Neno lolote ukizungumza wafa. Tulie kama ulivyo, sawa? Aliyekuja ni yule roboti. Aliyekuja ni yule roboti. Ameshachukua gari ya polisi, amefika hapa. Anawatafuta. Mmoja hapo ni huyo hapo. Amemuona yuko hapa. Anasema kitu ambacho nimekiona siwezi amini.
Believe it.
Huyu ni mtu kweli anayetoka ndani. Mbona kama kavaa mdoli? We ndio ule ule sasa.
Shoot it.
Usitoke nje, usimpige. Huyu jamaa ndio ule roboti sasa. Nilikuwa nawaambia ndio huyu sasa.
We're in here. That's not possible.
Asa haiwezekaniki.
How the hell did that thing find us so fast?
Sasa mbona hichi kitu kama ni ndio yeye sasa amekuja hapa haraka? Mimi niliwaambia mkitaka kusikia. Niliwaambia kwamba jamaa lazima akuje. We need to board the place up now. Msifanye chochote kile, huyu jamaa atatua.
Face.
Hebu ondoa bana hiyo bunduki hapo. Unalenga mimi ndo mtu ambaye nagombana naye hapo.
Chuck, come in. What's up?
Chaki. Chaki, ongea Chaki.
God damn it.
Kudadeki. Kaenda wapi tena yule baba? Anamwangalia kule yuko tena. Kashajua wapi alipo. Huyo hapa huyo kashafika. Cheki bunduki ilivyokanyagwa. Kamatwa tu kama hivi.
It might be in the building. Get out of there, Frank.
Labda huenda ameingia katika mjengo, hebu kimbia. Anamwambia kimbie mwenzie, kitambo sana kashashikwa. Aya. Anapokuja anaona kinachoendelea, mchape. Piga bwana, hata kama nikipoteza maisha mimi. Kipige hicho kiumbe. Piga risasi. Piga risasi. Amemwachia. Cheki anavyosepa. Woohoo! Anakimbia tu eh. Noma sana. Umepigaje hapo? Noma sana. Cheki damu yake ni rangi ya kijani. Wow. Hatari kabisa. Msakanyo unaendelea. Wanamtafuta wapi alipo. Huyu jamaa hana damu, ana liquid. Yaani liquid ni moja kati ya kemikali ambazo zimetengenezwa ndio mifumo yake kumpatia nguvu. Wanapata kuangalia liquid wapi imeenda.
What are we gonna do?
Sasa tunafanyaje wazee?
What are we gonna do?
What are we gonna do?
It's a part of the goddamn plan.
Mimi naona kama vile huyu anavuja damu hivi ama anavuja liquid, ni moja kati ya madhaifu ambayo ataanza kukutana nayo.
We can drive this thing out of here.
We can drive this.
If we can find
Wanaweza kuendesha kitu, lakini tutafute funguo iko wapi?
forward and back.
Same goes on the back.
Cripple said they were both out of commission.
Inabidi tuendeshe mchombo kwa sababu sasa hamna jinsi, hawataweza kuondoka na baridi kali kwa kutembea kwa miguu. Yeah. Sasa kilichobaki ni kumtafuta wapi alipo mzee baba. Yaani hata ule mlemavu naye pia hayupo. Kumbe ule mlemavu naye pia alikuwa na uwezo wa kutembea, kashachukua pesa anasema, "Wewe Frankie." Bwana jamaa kachukua pesa. Yule mlemavu wa mchongo kachukua pesa. Mlinzi alikuwa anajifanya mlemavu na alikuwa anasema hakuna gari, kumbe kuna gari. Hii hapa hii. Kashachukua pesa anasema hii ndio redundancy yangu kuda deki. Anasepa na NPPF yake. Haya wewe wanamzuia. Kuna kwenda mahali lakini yule kule tayari kashasepa. Anacheka. Woohoo! Wakamzuga kuna deki, hakuna kwenda mahali hapo.
Get out of the fucking truck!
Get out. Get out of fucking car. Yenyewe mnafikiri mnaweza mkanitisha na bunduki? Na bunduki naye. Wamemzuia kule. Hataki kuachia pesa. Wow! Nani anaendesha hiyo kitu bwana? Mama mwe! Wanampindua. Oh, ni ile roboti baba. Cheki anavyoifanya hii gari. Roboti kaendesha hiyo kitu mzee. Na wao ndio walikuwa wanataka kuondoka nayo hiyo. Wangeondoka nayo hivyo hivyo tu. Pesa zimemponza huyo. Kumbe ni mlemavu wa mchongo. Sasa huyu baba naye pia anamfuata. Piga risasi wewe, niache wewe. Usinifuate. Oh, mguu wangu umepasuka. Mguu wangu. Kwa hiyo niurekebishe. Jamaa mpaka anapiga shoti. Ngoja nikurekebishe kidogo bwana brother. Njoo huku. Adios amigo. Kwaheri mzee baba. Ai! Tunakufa sisi wazee.
But not before I make this right.
Haya, lakini anasema ngoja kwanza afanye kitu ambacho ni sahihi. Kabla hajafa, ngoja afanye jambo moja ambalo ni sahihi. Anatia moto pesa.
That's where the problem began.
Hapo ndipo tatizo lilipoanzia.
Right there.
Tatizo lilianzia kuhusu pesa.
And this problem ends.
Usifanye hivyo mwanangu. Anasema sasa tatizo tulimalize.
Signed our death warrant.
Alimwambia sasa, kwani hizo pesa ndo zinasababisha sisi tufe?
Chuck, don't!
Chuck, usifanye hivyo, hizo pesa ndo kila kitu mzee baba. Si ndo akamtokea nyuma yake? Kapigwa. Chuck na bange zake zote. Kapigwa. No. Woohoo! Kapigwa mkono huyo. Wanamtengenezea dynamite.
Frank.
Oya Frank, unachukua muda gani huko?
Longer. Coming back.
Ah, tayari nimeshaseti mawili. Narudi sasa hivi. Washamsetia mawili. Matamu hapo. Frank tayari kashakatwa vidole kadhaa. Kafumaniwa alipo. Woohoo! Kapigwa. Jamaa yake anasikia huko. Chika alivyofanywa Frank. Kichwa ana. Oh, masikini ya Mungu.
Frank.
Frank anamuita tena na katika sikia kelele. Sasa jamaa anachomoa fuse. Anaamua kukata umeme. Cheki. Anajipiga mashoti mwenyewe, anaingiza umeme mwilini mwake mpaka umeme unazima. Sasa hapo inakuwa ni noma, eh? Ni kutafutana tu.
Power restored to 25%.
Anaambiwa umeme umeingia katika mwili wake kwa asilimia 25.
Ina maana anatumia pia nguvu za umeme, na ameambiwa umeme umeingia mwilini asilimia 25, na kawaida asilimia huwaga inakuaga 100. Basi kwa maana hiyo nguvu hanazo sana, na iwapo kama umeme ataukosa kwa muda mrefu huenda atazima. Hebu tuangalie harakati hizi eh? Mimi niite DJ Mark, niite J Machine. Hizi hapa hizi Dynamite ambazo ni mbili ambazo alishasema ameshazitega ziko hapa. Oh, mwanaye huyo hapa. Yesu Kristo ndo kashaudedi. Mambo mazito kweli kweli. Sasa hapa ni fulu kuviziana tu sasa. Chapa ni kuchape. Chap kwa haraka, mwanaume kachomoka nje. Cheki anavyofuatwa. Amwachi. Matamu hapo. Balaa. Huyu jamaa na maandishi mengi mpaka ya Kichina. Kila anapokwenda anafukuziwa mzee baba. Anajibu mapigo. Jamaa yake anazidi kuja tu. Woo! Akimbiliki.
Open the door.
Chapa risasi. Woo! Ehe. Ewe wewe. Picha yetu ilipoanza ndio hapa tulipopaona. Jamaa anapiga nyingi sana, kama kuna kitu kinakuja akimalize. Sasa tumeona ni kitu cha design gani. Na ndio anavunja mlango. Anakuja huyo. Bahati nzuri mlango bwana ulikuwa ni mgumu, ameushindwa. Anaenda anachukua nini? Oh, anatafuta zana. Patamu hapo. Mambo yameshakuwa mazito, amechukua begi kaona kwamba ngoma ngumu haiwezekani.
Anaamua kula kona. Anayafanya ya kuyafanya akiwa nje huko. Ana mabomu kama yote kumtega mshikaji. Ya, anajua atakuja njia hizi.
Power is at 3%. Blast radius 1 mile.
Sasa huyu bwana nguvu zinamwisha. Anaambiwa nguvu zake zimebakia 3% tu. Hii inaweza ikasaidia akazima jamaa akammaliza. Sasa hata kuona vizuri aone. Chapa chapa chapa. Kategeshewa kule. Yeye anajua anapiga mtu, kumbe hamna mtu. Anapigwa yeye mgongoni sasa. Anaambiwa ni hatari, hatari, mambo yanaisha. Unaishiwa, unaishiwa, unaishiwa.
Warning. Power is at 3%.
Anaendelea kukumbushwa kwamba umeme katika mwili wako umebaki 3%. Kuna degi zako sasa, ingia katika mtego mpuze. Anaitwa kwenye redio pale. Anatukanwa kwenye redio naye anaifuata redio. Ambaye Yesu umeshaingia kwenye 18 sasa. Na deki zako chomoa kijino moja.
30.
Puzi mdogo. Sekunde 30 zimebaki. Si akachukua redio akajua ni redio baba. Ni kweli redio lakini kuna mabomu. Anamwambia ndugu yangu hadi usi amigo. Haoni vizuri pale chini kuna nini? Yes. Kitu. Amekwisha mzee baba. Hana la kufanya tena. Kitu yote inajizima. Umeme hana tena. Lakini shughuli yake wameiona. Anasema haina noma. Nitawatafuta siku nyingine. Bwana mkubwa hoi. Haamini kama hii kazi ameimaliza. Haamini kama ni mzima. Noma. Yaani si inakuwaje?
Asubuhi sasa kilichobaki ni kuhangaika na pesa alizokuwa nazo ili aweze kuondoka.
Stop right there!
Ghafla askari chini ya ulinzi hapo.
Drop the bag!
Weka begi chini sasa hivi. Kwa kuhangaika kote alafu anakuja kusimamiwa na huyu jamaa.
We've been looking for you.
Tunawatafuta. Kaambiwa.
Who is he?
Wapi?
It's John Carson.
Huyu jamaa ni nani mwe? Anaitwa John Carson.
No prior arrests.
Lakini no prior arrest.
Looking. No one's that clean. Your crime spree just ended, son. How did you think you were going to get away with this?
Yaani nyinyi mlikuwa mnafikiri kweli mnaweza mkakimbia na huyu kiumbe?
They didn't think that far ahead.
Walikuwa wanajiona kama wao ni miamba hawa sasa.
The Feds seem real anxious to talk to you.
Mafedi wanataka kuzungumza na wewe.
About 15 minutes ago. They said,
Wamepiga simu dakika 15 zilizopita. Wamesema tukupeleke.
Lieutenant William Mosley, 2nd Marine Division, 81 to 96. Retired.
See? That wasn't so tough, was it?
Simuona? Umetaja mwenyewe majina yako yote. Lilikuwa sio jambo jema, yani sio jambo gumu kihivyo.
Was out there, killed my men.
Anasema chochote kile ambacho kimeweza kuua watu wangu, lakini kile kitu si cha kawaida.
Spring. People that made
Serikali inatengeneza vitu vibaya kama vile, mwisho wa siku hakuna atakayeweza kupona. Wewe anasema nini huyu?
Boy, some kind of magic.
Wewe unazungumza vitu ambavyo mbona hatuelewi?
24 hours ago, I was just like you.
Masaa 24 yaliyopita nilikuwa mtu kama wewe, lakini sasa nimekuwa mtuhumiwa na nimepoteza watu wangu wengi.
Let me out of here.
Naombeni tu mnifungulie mlango niondoke. Chukueni hizo pesa,
Just let me go.
ila mniache niende.
Like hell. You're going to pay for what you did.
Mambo yake hao.
When you do,
Inabidi ulipe kile ambacho umekitenda.
see it happen.
Leo umesababisha mauaji kwa maskari.
For what I did. You here.
Anasema sisi tunalipa kile ambacho tumekifanya.
You can play
Wewe na watu wako pia mtalipa.
as long as you want, but not tell us. But believe me, you're finished.
Ila niamini, wewe umekwisha.
This is Red Rover. Come in.
I want roadblocks on the 115 and Green Lane. There may be some of them still out there. I want this count.
Haya, sasa kilichobaki anaambiwa huyu mtu inabidi apelekwe katika viwanja vya jeshi, achukuliwe, anatakiwa kupelekwa jeshini akashtakiwe kwa mujibu wa sheria, japokuwa ameritaya kuwa ni mwanajeshi.
No cut.
Hey. Wanakuja kuonyesha bani, tumeona suku na mdoli kule, wameuleta umdoli hapa.
Sheriff, you ever like this?
Afande, angalia kitu bwana.
There's still pieces of it all over, everywhere.
Tumeona kuna vipande vyake kila mahali.
If this is
Tumevichukua vyote tumevileta hapa.
Oh, no, don't touch it.
Je, msishike hiyo kitu.
No, get it out of here.
Hiyo kitu hiyo ndio ambayo tumepambana nayo.
No, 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 no. Don't touch it.
Jamani, msimshike huyo. Si anamuona mtu wake anayemtaka.
Sit down.
Tulia wewe, kaa chini hapo. Kawaka tena huyu jamaa. Nye, kimbieni. Huyo mtu ni hatari. Kimbie nye. Kawaka tena ese. Jamani, hilo ni bomu. Anawakataa, lakini jamaa wameendelea kumshika. Kumbe alikuwa na uwezo wa self destruction. Anaamua kujimaliza kwa sababu mbaya wake yuko hapa hapa. Kaamua kufa naye. Hatari kabisa hiyo.
We have breaking news of a massive explosion in Michigan. People are being evacuated as fire crews continue to battle this fire.
Police and fire officials are now saying that a
Polisi bado wanataka kutoa maelekezo juu ya hiki ambacho kimetokea. Maana mlipuko huu umetokea katika kitengo cha polisi hiko hiko.
State authority
Hatujui kilichosababisha nini hapa.
terror attack.
Labda huenda ni mashambulizi ya kigaidi.
And that number isn't.
Watu 50 wamepoteza maisha, akiwemo na huyo hapa anaitwa Bill Mosley.
Have identified William
Huyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliiba zana za kijeshi.
Mosley,
Yaweza kuwa yeye ndo kajilipua humo ndani.
militant.
Mosley yeye alikuwa ni jeshi hapo zamani.
Mosley have been identified as
Mosley alikuwa na watu wake kama kina Flanky, Chaki.
authorities remain confident that this was
Inasadikika wote hawa nao pia alikuwa nao katika ule wizi ambao uliweza kufanyika kwenye yale magodown.
bodies as their.
Mpaka sasa polisi wanashindwa kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kaeni mkao wa kula, nafikiri mengi tutaweza kuambiwa juu ya haya yanayoendelea.
Take a good look.
Take a good look.
A real monster.
This is what a real monster look like. Bwana, mimi sina mengi ya kuzungumza, namaliza kazi kama hivi.